Mimi siwezi kufanya hii kazi forever, kila siku kurudi kuwakumbusheni. I wish atokee na mtu mwingine ambaye atakuwa na platform hii asaidiane na mimi.
Yes, bwana Mange Kimambi anazidi kulalamika kwa kusema kwamba Gen Z sasa raundi hii wameweza kumwangusha kabisa. Yaani anasema Gen Z kwa nini hawajatoka hii tarehe 9 Disemba. Anasema wamemwangusha sana sababu alikuwa anatarajia waweze kutoka barabarani kama ambavyo alivyokuwa akihamasisha watu kupitia mtandao wake wa Instagram kabla haujafungiwa ama kabla haujadilitiwa ama kabla haujablokiwa na watu wa Meta. Sasa hivi hana mtandao wowote ambao anahamasisha watu, lakini amebakia na mtandao wa Twitter tu. Lakini tunajua Twitter sio watu wengi wanapenda kuingia Twitter. Ile Instagram yake ndio ilikuwa inashika sana sana, yani watu walikuwa wanapenda kuingia kumfuatilia sana sana, na ilikuwa ina mashabiki wengi karibia milioni 8 mtazamaji, ikaweza kufungiwa. Ilifanywa hivi sababu inaaminika kuwa Mange Kimambi ndio huwa anahamasisha vurugu sana. Hata kuna dada fulani aliweza kuzungumza akasema kwamba ndugu yake hangeuliwa isingekuwa Mange, ndugu yake yani Mange Kimambi ndio alisababisha maandamano mpaka ndugu yake akaweza kufariki. Kwa hiyo raundi hii Gen Z wameamua kukaa na amani, kukaa na utulivu, hawataandamana tena kwa sababu wanajua wakiandamana watapata cha mtema kuni na watapata mambo ambayo sio mazuri. Sasa wakaamua kutulia tu, ndio maana umeona tarehe 9 hakuja kuwa na vurugu. Mange Kimambi anasema nimezidi kuwapambania, lakini nyinyi mnazidi kuniangusha, sijui kwa nini mnanifanyia mambo kama haya. Bwana, sijui una lipi la kuzungumza ama una lipi la kumshauri huyu dada ambaye anajiita dada wa taifa aka Mange Kimambi. Watu wametulia, amani imepatikana, lakini yeye anasema Gen Z wamemwangusha sana, wanafaa warudi barabarani ikiwemo siku zijazo. Bwana, kuna video yake moja, wacha niweze kukuwekea hapa uzidi kujionea vile ambavyo huyu dada wa taifa aka Mange Kimambi anavyozungumza kuhusiana na majenzi ama kuhusiana na vijana katika mpango wake ule wa kuandamana ambao ulifeli. Ilikuwa mpango wake ni tarehe 9, lakini mpango wake ulifeli sababu hakuna maandamano yote ambayo yalitokea, na zile video ama zile picha ulizokuwa unaziona zinapostiwa kwa mitandao ya kijamii, mkuu wa jeshi la polisi alikuja kuweka mambo sawa kwa kusema kwamba zile picha na zile video ni video za maandamano ya zamani, maandamano ya kitambo, ndio sasa wengi wanaziposti sahi. Lakini tarehe 9 hakukuwa na maandamano yote na ilikuwa ni jambo zuri na amani ilipatikana. Bwana, kuna hii video ya Mange Kimambi, ndio hii hapa uweze kujionea mwenyewe.
Sisi kama Watanzania tulikataa maridhiano na wauaji. Tukasema tufanye nao maridhiano. Tukawakataza mpaka upinzani, tumewakataza kufanya nao maridhiano. Na upinzani wametusikiliza. Lakini sasa hivi Watanzania sisi wenyewe wananchi ndo tunafanya maridhiano na wauaji kwa kwenda kwenye hii mikutano na kuongea na waziri batili wa vijana. Mnafanya maridhiano na hii serikali bila nyie kujua mnafanya nao maridhiano. Yani kwa ile kwamba mmewaruhusu wamefungua dialogue bila kutoa haki yoyote ambayo ilifanya mkaandamana. Mnafanya dialogue na watu ambao wameiba uchaguzi, wameua na bado wameshika uchaguzi na wamegoma kuwapeni haki hata moja mlioidai, na mnafanya nao maongezi. Kuna vijana mnajiona mna akili kwamba tunaenda kupiga spana. Spana gani mnazopiga? Nyie ndio mmepigwa spana. Mmeibiwa uchaguzi, mmeuliwa, bado wameshikilia nchi, bado hawajapeni chochote mlichokidai. Alafu mnaenda pale mnaongea ongea, mnaropoka, mnadhani mnawapiga spana. Hamwapigi spana, mnafanya nao maridhiano. Mnafanya maridhiano na hii serikali kwa kwenda kuwapa kero zenu. Dunia nzima inajua Tanzania inahitaji nini. Dunia nzima inajua Tanzania inahitaji katiba mpya. Tanzania inahitaji serikali ya mpito. Dunia nzima inajua. Nyinyi mnaenda kuongea nao nini? Watanzania mnaenda kwenye ile mikutano ya yule waziri, mnaenda kuongea naye nini? Mnafanya Maridhiano. Watanzania mnafanya maridhiano na Samia, mnafanya maridhiano bila hata kurealize mnayafanya. Sasa basi tuwaruhusu kina Tundu Lissu, kina Heche wakafanya maridhiano. Tuwaruhusu kina Heche wakakae mezani sasa hivi na kina Mwigulu wapige picha, wameridhiana. Kama sisi wananchi tuko tayari kwenda kwenye mikutano yao kuongea nao, kujifanya tunatoa kero, basi tuwaruhusu kina Heche wakapeleke kero zetu, wakae na kina Mwigulu. Tuwaruhusu. Mnafanya watu hawatotaka hata kuendelea kuwapigania siasa, watawaacheni. Hamtakiwi kufanya dialogue yoyote na kina Mwigulu na hiyo na hao vijana. Hamtakiwi kuongea nao lolote mpaka waanze process za kutoa haki, mpaka itolewe katiba mpya, serikali ya mpito.